Asante, nachukua nafasi hii tena kuzungumzia mambo ambayo nimekuwa nikiendelea nayo yanayohusu makosa 104 ya waume na wake. Nilikwisha kuambia kwamba kulingana na utafiti niliofanya nilipata makosa 60 ya mwanamume ambayo anakosea mkewe, naye mke nikapata makosa 48 anayomkosea mumewe. Kusudi langu la kueleza juu ya makosa hayo ni ili kila mmoja akisa kujua ya kwamba kuna kosa analitenda na pengine hapo awali hakulijua aweze kurekebisha. Ikiwa ni mume amekuwa akikosea mkewe pasipo kujua na amepata kusikia kwangu nikieleza juu ya makosa ambayo hayastahili kutendeka, basi ajifunze kurekebisha. Vivyo hivyo na mke naye afanye hivyo. Sasa katika yale makosa, leo ninakuja kwa kosa la 11 la mwanamume. Kosa la 11 la mwanamume ni kwamba wanawake wanakiri ya kwamba kuna mambo ambayo hawataki kuona kwa mume wao, nayo ni mume kutojali wazazi wa mkewe. Wakati alikuwa anaoa, alikuwa anaonyesha kuwajali sana. Alipokuwa anatembea kwao, anatembea na vitu, chakula ama vitu vingine, anapelekea wazazi wa mke kama anavyowapelekea wazazi wake. Lakini baada ya kuoa anasahau, anawasahau kabisa na hawezi kuwakumbuka tena. Sasa jambo hilo halifurahishi akina mama. Na kwa hivyo katika ushauri wangu ningesema ya kwamba ikiwa kuna mwanamume haonyeshi kuwajali wazazi wa mkewe, ajue ya kwamba hilo ni kosa. Jambo la kwanza, aelewe ya kwamba sheria ya Mungu ya 5 inasema waheshimu baba na mama yako. Na mimi katika uelewa wangu nimekuja kujua ya kwamba wazazi walionizalia mke ni wazazi wangu, sawa na wale walionizaa, wote ni wazazi. Kwa hivyo ikiwa nitapaswa kujali wazazi wangu, hata na wale wa mke wangu nitapaswa kuwapenda na kuwajali. Lakini sasa hapa kuwajali ni kumaanisha nini? Kuwajali ni kumaanisha kwamba wanapokuwa na shida unawasaidia, kama una uwezo wa kusaidia unawasaidia. Lakini kama huna uwezo hakuna mtu atakulaumu, ila ukiwa na namna ya kuwasaidia basi wasaidie. Hivyo ningesema ya kwamba ili mwanamume yeyote aweze ama ikiwa mwanaume atapenda mkewe apende wazazi wake waliomzaa, naye vivyo hivyo awapende wazazi wa mkewe. Na atakapofanya hivyo atamtia moyo mkewe kuwapenda wazazi wake. Sasa ni vipi we mwanaume unapenda wazazi wako wapendwe, lakini mbona wewe hupendi wale wa mkeo? Unataka mkeo apende wazazi wako. Kama unataka basi na wewe penda wazazi wake. Na jambo lingine, ningeshauri mwanamume yeyote ambaye hashughulikii ama hawajali wazazi wa mkewe, ajue ya kwamba kufanya hivyo ni kosa. Kufanya hivyo ni kosa na kutaleta ubaya mwingi sana. Kwa mfano, kuna wazazi ambao wakishaona ya kwamba kijana alioa binti yao anawapenda, wanakuwa na roho nyingi ama wanakuwa na upendo mwingi kwa huyo kijana aliyeoa binti yao. Kuna hata wazazi wengine wanampa kijana alioa binti yao shamba ama mali. Hata kuna wengine wanaweza kugawia kijana alioa binti yake hata kama ni nduka. Ama tuseme mfano, wakati baba anapogawa mali kwa watoto wake wa kiume, akimpa binti yake, sasa yule binti ndio atasaidika na ile mali tu, ndio atafaidiwa na ile mali tu. La, hata na yule mwanaume alioa huyo mke atafaidika. Kwa hivyo ni vizuri sana Wewe mwanamume ambaye hujali wazazi wa mkeo, ujue ya kwamba kutowajali ni kujinyima mibaraka. Kutowajali ni kujinyima baraka. Kumbuka, kule kuwapenda wazazi wa mkeo kutakuletea baraka maradufu. Niseme hivi, ukipenda wazazi wako wanaweza kukupa mali. Ukipenda wazazi waliokusalia mume mke. Nirudie tena, ukipenda wazazi ambao walikuzalia mke, nao wanaweza kukupa urithi wanapowapa urithi watoto wao. Kwa hivyo uzuri wako utaukula. Ukitenda mema, basi utarudishiwa wema kwa wema. Ndio, hebu niseme ya kwamba hata kama wazazi wa mkeo ni wabaya, usilipize ubaya kwa ubaya, usilipe ubaya kwa ubaya, hata kama ni wabaya jinsi gani. Kama uchukii wazazi wako kwa sababu ya ubaya wao, hata wazazi wa mkeo usiwachukie kwa sababu ya ubaya. Ndio, kuna watu wengine wanasema ya kwamba hata kama sioni ukweli wenyewe pale, Wameru anasema ya kwamba fisi waliimba wakasema ubaya hautatoka kwetu ila utatoka kwenu. Sijui walitoa wapi hiyo, lakini ninaona ni mfano mzuri hata kama ona ukweli wake, ya kwamba kama mtu atakutenda ubaya, wewe usirudishe ubaya kwa ubaya. Afadhali wewe onyesha wema kule ambako unaonyeshwa ubaya, na ndio itakuwa ya kwamba ubaya hautatoka kwako, ila utatoka kwa yule ambaye ana ubaya. Usiruhusu ubaya kuonekana kwako. Kama wazazi wa mkeo ni wabaya, usiruhusu ubaya uonekane kwako. Najua kwa kufanya hivyo utajiokoa kwa laana. Unajua wazazi wa mkeo wanaweza kukulaani. Wakikulaani watoto wako ndio wanalaaniwa. Ukilaaniwa wewe, si wewe utapatwa na laana, ila ni watoto uliozaa na binti yao ndio watapata laana. Sawa na vile wazazi wako waliokuzaa wakikulaani, laana hiyo itaangukia watoto uliozaa. Kwa hivyo jilinde na laana itokayo kwa wazazi waliokuzalia mke na wazazi waliokuzaa wewe. Na kwa hivyo nataka nisisitize ya kwamba kabisa kabisa, mwanaume, kumbuke ya kwamba hao wazazi wa mkeo kama hawakuwa, ungetoa mke wapi? Tuseme we mwanaume umezaliwa kwa dunia, mwanaume amezaliwa na iwe ya kwamba hakuna mzazi aliyezaa binti, ungetoa mke wapi? Hao wazazi wapende mno kwa sababu walikuzalia mke, hata kama hakuna lingine wamekufanyia. Walizaa binti wakamlea, wakamsomesha, na hata kama hakusoma walimzaa wakamlea na akakua akafikia kiimo ama akafikia umri wa kuolewa, na hapo ukapata mke. Kwa hivyo waheshimu hata kwa hilo tu kwamba walikuzalia mke, ukapata mke ambaye atakupatia uzazi na ambaye utazaa naye watoto watakaokukumbuka wakati wa uzee. Waheshimu hata kwa hilo tu. Na nirudie kusema, hata wakikukosea wewe usiwakosee. Usilipize ubaya kwa ubaya. Ndivyo maandiko yasemavyo ya kwamba usilipize kisasi. Mambo ya kisasi ni ya Mungu. Mungu ndiye ana jukumu la kulipiza kisasi. Msasi ni msasi, awe ni wa wako ama ni wa mkeo, wote ni wazazi, wote wawili wanatoshana. Na agizo la Mungu ni ya kwamba, nikirudia, penda wazazi, waheshimu, na kwa kuwaheshimu utajipatia baraka. Nimerudia hilo maana ni la muhimu mno. Hakuna anayetaka kulaaniwa, kila mmoja anatafuta baraka, na baraka kulingana na Biblia, kama nilivyosema wakati mwingine, baraka ni ya mzazi. Baraka mtu anapata kutoka kwa mzazi, aidha mzazi wako ama yule wa mkeo. Nataka niachie hapo nikitaka kusema ya kwamba tafadhali, kila mwanamume ambaye ameoa asisahau kwamba ana wazazi wawili, waliomzaa na wale wa mkewe. Kama ana uwezo, saidia wote sawasawa wanapohitaji. Hebu niseme, pengine ndio mara yako ya kwanza kunisikia nikifundisha mambo ya unyumba.
Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, naomba uende kwenye YouTube utafute channel yangu ambayo utapata imeandikwa Pastor Mutuma Senior. Ukipata hapo fungua, utapata juu ya makosa mengi ambayo nimewahi kufundisha ya mwanamke 10 na ya mwanaume sasa nimefundisha 11, na kuna mengine nilifundisha nikaunganisha, lakini hebu niseme niyataje kuwa 11 kufikia leo. Makosa ya mwanaume 11 na ya mwanamke ni 10. Unaweza kuyapata. Sio hiyo tu, unaweza pata nyimbo ambazo nimeimba za kiroho. Yaani hapo sema za kiroho ni nyimbo zilizotungwa na watu wa zamani ambazo zilikuwa na mashauri ya kutujenga kiroho. Unaweza pata hizo pia kwenye YouTube yangu. Naomba pia ukitaka pia fundisho ninapofundisha likujie mara moja, fanya kusubscribe. Subscribe ili ninapofundisha neno likujie tu mara ninapofundisha lije kwako. Ninawashukuru wale walio subscribe, maana najua kwamba baada tu ya kufundisha fundisho hili litawafikia mara moja nikisha kulituma kwa YouTube. Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na kuwatendea mema.